Bwana Yesu asifiwe sana. Na nimepata habari pembeni pembeni nyingi kwamba hata Biblia zetu hizi ambazo tunazisoma, watu wasiofaa wamekaa vikao wakaijadili hii Biblia, maana inaonekana ni pingamizi kwenye mapenzi yao. Imeonekana Biblia hii inawazuia kama wanavyotaka wafanye. Sasa kama ni hii Biblia na imeaminiwa na ulimwengu wote, tuikae tuitolee tolee yale ambayo hayafai, tuache yale mengine ambayo yako tu hivi hivi, tuchomoe chomoe. Toa mistari mingi mingi tu, ukisoma utapata taarifa, utazipata zinakuja. Ukifika mahali kwamba usilewe, wanaondoa hiyo. Ikifika mahali sijui nini nini, wanatoa. Unaweza kukuta ukurasa mzima umetolewa, na wakaandaa wakaunda Biblia pap nyingine, na hizo zimesambaa duniani na zinauzwa kwenye maduka ya bookshop za Kikristo. Biblia hizo zinauzwa, na wewe utafika hapo utaona ni Biblia, neno ile mbele Biblia unanunua. Na ndio hiyo tunasimamia ghali vijana, mshike maadili ya Biblia, muijue Biblia na muifahamu, ili yanapokuja mengine ambayo hatuwezi kuyazuia yanatukuta, yatukute tuko vizuri, hayatatuonea, hayatatuvamia, hayatatushinda, tutajibu. Biblia inatafasiriwa kwa njia nyingi. Shetani akamtafasiria Yesu Biblia pia. Usifikiri Biblia shetani hana Biblia, anatafasiri. Akamwambia Yesu, unaona imeandikwa. Imeandikwa wapi? We ruka hapa uje huku chini ruke. Imeandikwa Mungu atakuagizia malaika. Ni kama anasomea hapa, lakini lengo lake sio hilo. Yesu alikubali? Yesu hakukubali hayo maneno yake. Anaingizia kwenye kama kwenye Biblia, lakini twende mlimani. Kama wanaogopa kuruka, twende mlimani. Akampeleka mlima mrefu. Angalia, unaona ulimwengu wote huu, wote huu, wote, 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 wote. Ukinisujudia, ukinikubalia mambo yangu, ukiniaminia mimi shetani, wewe Yesu, mimi nitakupa hivi vyote, vyote, vyote vitakuwa vya kwake. Biblia imeanza kunyofolewa miaka na miaka kwa aina nyingi, kwa aina nyingi. Lakini Yesu akamwambia, utakapokuwa na neno, kama Yesu angekuwa hana neno, anaenda tu hivi kusikia, atasema kweli Bwana imeandikwa, imeandikwa kweli Bwana imeandikwa, ngoja niruke. Kweli Bwana, hii mali yote umenipa niichukue niwe tajiri. Kweli Bwana umesema sawa sawa, umenibariki, umenipendelea. Angeharibikiwa na maisha yake ya kimungu. Lakini Yesu alikuwa na maneno, na yeye mwenyewe alikuwa ni neno. Akamwambia shetani, hapana, haijazungumzwa popote kwamba tusujudie wewe tupate miliki yote hii ya dunia. Sina haja na hayo, kwa sababu Yesu alikuwa na moyoni mwake aliliweka neno na alijua jinsi ya kulitumia. Shetani akafeli, akashindwa. Aliposhindwa akakasirika, imeandikwa akamwacha akaenda zake. Hana budi kutusumbua. Lakini kama tutakuwa tumezingatia neno la Mungu Baba yetu, hata atoe sentensi gani, achomekee wapi, apitishie wapi, itakuta neno liko moyoni mwetu na tunajibu kwa ufasaha, hapana, hii si hivyo. Anabadili vingi. Siku nyingine Yesu kajibu kasema, jamani, yako hivi kweli, lakini wahalifu tangu mwanzo haikuwa hivi. Ni mabadilisho, mabadilisho yameenda mpaka imekuwa hivi, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Wanatengeneza mfumo wa kimungu ndani yao. Mimi naheshimu sana, najua tutajenga ufalme wa Mungu ndani ya vijana ambao miaka 10 ijayo, miaka 50 ijayo, neno la Mungu litaendelea kuwa sahihi katika maisha ya wanadamu. Sio wiki tu ya kuja kurukaruka hapa kama chura. Neno la Mungu likipita kando, hakuna usalama. Hakuna usalama. Kwa tunazingatia, tunang'ang'ana kuthibitisha, kuchomekea, kuweka, kuimarishia, kuchimbilia ndani neno la Mungu liko pale, unalo pale. Kwa hizo Biblia zitauzwa kwenye maduka na zimeanza kuuzwa sehemu nyingi. Wametoa mistari ambayo ya kimungu ambayo inawapinga wao wanavyotaka, inawazuia matakwa yao wanavyotaka. Hasa hawa wanaitwa mashoga, ndio chama chao kikubwa, wamechanga milioni nyingi, wamechapa kabisa kitabu kinaitwa Biblia.
Lakini ndani yake mambo mengi ya Mungu yameondolewa, mistari inayoleta uzima imeondolewa, imebaki yenyewe yenyewe tu, ili iwe rahisi watu kufanya mambo yao. Lakini shetani hawezi kushinda. Kwa sababu gani? Ameshashindwa mapema, ameshashindwa. Kule Amerika aliposogeza hii sana ya ushoga, ushoga, ukaingia ushoga. Na, yani anatafuta jambo lake likubaliwe. Huu ulimwengu mwingine, huu taratibu wa kuoa mke na mume, huu ni wa kizamani. Huu ni mpango wa Mungu ulikuwepo ndio, lakini wa zamani. Sasa hivi hiyo itupwe. Sasa ni mwanaume kwa mwanaume. Ona mahubiri mabaya haya. Ni mwanamke kwa mwanamke. Hii ya kwenda mke na mume, hii ni mambo ya kizamani, imepitwa na siku. Hebu uliza kwanza, ni miaka mingi sasa mambo yamebadilika. Tusiendelee na hayo. Sasa tuende. Nikapata nguvu. Ni mzee huyu wa Kiamerika juzi Trump alipoongoza hapa, ndio akasema haiwezekani. Na ukisimama ukisema haiwezekani, shetani anaogopa sana hayo maneno. Anaona piu. Lakini ukisema labda huenda ikawa, pengine kweli, pengine, anafika mpaka hapo na anakumalizia. Mama yetu Eva angejibu vizuri tu. Hey, mama Eva, ya bustani nzuri, yapendeza, huyu matunda matamu, huyu mapera, huyu maembe, unakula yote eh? Amsikilizie anaenda wapi? Kama ndani yake neno la Mungu limeimarika, mama angemsikilizia. Atakapomwambia sasa, wewe usiogope, kula na ule wa katikati, kula utafanana na yeye, anakupeleka kama kwa Mungu. Kumbe sio hivyo, ndio anakung'atua mbali na Mungu. Kula utafanana na yeye. Wakati wote shetani kwa Mkristo huwa hamtoi, anafanya kama anamuingiza kwa Mungu, kumbe si hivyo. Mama hakuelewa, hakutumia ile ambayo imejaa moyoni, hakutumia ile Mungu amemjazia maisha yake yote. Amekaa kanisani miaka mingi, anafundishwa, anahubiriwa, anaombewa, anaimbiwa, hana kitu. Kumbe tunapokuja kanisani tunaombewa, tunaimbiwa, tunahubiriwa, tunafanyiwa nini? Tunaimarishwa, tunakuwa gangari kwa Mungu, tunakuwa imara kwa Mungu. Ni uchungu kwa mshirika wa kanisa la mahali hapa, tumekaa nawe miaka, miezi, mamiaka, iwe hivyo? Hapana, tunataka uwe gangari katika neno. Mama akasema, ala, huu mti mbona unang'aa kweli? Unaona hii? Yaani unaunga mkono haraka tu wazo la shetani. Ala, anaendelea kusogelea mahubiri ya shetani, unaendelea kuyasogelea, unaharibikiwa. Unaharibikiwa. Akafika karibu kweli, mkono kaenda akashika, au limelainika hili ni lenyewe. Shetani amekaa pembeni kumcheki mama anaendelezaje, afuate mahubiri yake au afuate mambo ya Mungu, maneno ya Mungu. Akamwona mama kalikontoa tiu, akaliweka mdomoni pa, akalitafuna. Anamsubiri, akasema labda atashtuka, aseme ateme. Hakuna, akalimeza, akaongeza. Kwa ndugu zangu wapendwa ulimwenguni hapa, tukiwepo hapo ulimwenguni, tunalizingatia neno lake Bwana. Wiki ya vijana iwe wiki ya kuweka mishale, silaha, chakula, mambo ya Mungu kwa moyo wako. Isipite wiki tu kupasi anapiga pasi hapa alafu haeleweki. Ndivyo ilivyokuwa kwa Yusufu. Yusufu alipita vipengele vingi, lakini Bwana Yesu asifiwe sana. Kabisa. Alikuwa kijana, alipita vipengele vingi. Hao vijana wa sasa hivi wana vitu vingi, wanarukaruka biashara, uchumi, maisha. Sawa na hayo yote hatuyakatai. Bado vijana wanaomuita Yesu Kristo mwana wa Mungu wako ngangari ndani ya neno la Mungu, wako imara, hawatetereki. Yusuf akasimama. Kwani Yusuf hajajaribiwa nini? Wao wanajaribiwa na ndagaa za sokoni, yeye anajaribiwa na mambo ya kitaifa, mambo makubwa, mambo ya kifahari, kwa nyumba ya mfalme, mambo ya juu. Unasimama pamoja na Yesu, Unaimarishwa na Yesu, unakaa vizuri na Yesu, unaenda vizuri na Yesu, nyumbani kwako na Yesu, sijui wapi kazini kwako na Yesu, ukiwa mzee kama tunasikia wazee na Yesu, ukiwa vipi na Yesu tu. Nyinyi ni washindi na mtatembea kwenye hatua za ushindi. Hakuna hatua ya kushindwa, hapana. Paulo mtume anatetea hilo neno, anasema hivi, tumeshashinda na zaidi ya kushinda. Unaona hii? Tumeshashinda na zaidi ya kushinda. Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 6 hadi wa 8. Umesema hivi, iweni hodari na moyo wa ushujaa. Msiogope chochote, hakuna cha kuogopa. Shetani ameshindwa, dunia imeshindwa, chochote kimeshindwa, mauti imeshindwa, magonjwa yameshindwa, kila kitu. Usiogope wala usiwe na hofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja na wewe. Kwa Kristo wetu hatuendi wenyewe, tuko na yeye. Usiku tuko na yeye, mchana tuko na yeye, nyumbani kwako mko na yeye, yuko pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Chukua ujumbe huu ujifunze nyumbani leo, tulie nayo nyumbani. Imeandikwa nini hapa? Naye Bwana Mungu muumba wako. Kwa nini hutaki kumwamini Mungu? Mbona unaona ile mikono amekuumbia? Mbona yale macho amekuumbia unayakubali? Masikio amekutengenezea unayaelewa? Mwamini Mungu. Usiwe na wasiwasi na Mungu. Kwa nini hutaki kujitoa kwa Mungu mia kwa mia kwa maisha ya Kristo? Kwa nini ubembelezo ushughulikiwe kama unataka, kama hutaki? Unafanya nini? Kama unataka, kama hutaki, unafanya nini hiyo? Naye Bwana yeye ndiye atakaye kutangulia. Yaani Ukristo wetu huu tulio nao sio kubangaiza tu. Ukristo, Mungu anatutangulia, sio sisi tunaenda wenyewe. Ukristo haufananishwi na gharama ya mali ya dunia hii. Ndio maana Biblia imesema ya kwamba tutaziacha zote, milioni zote. Usiache Mungu, usiache Yesu, usiache wokovu huu kwa kisingizio cha fedha, kwa kisingizio cha haya unayoyaona. Utaacha yote tena ghafla tu, bila utaratibu, bila kukabidhi, bila kugawa urithi, bila kuandika wosia. Ghafla atakaye kutangulia atakuwa pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Usiogope wala usifadhaike. Amina. Shika hayo maneno, tembea na hayo maneno, dumu na hayo maneno, hata kupungukia wala hata kuacha. Hapana. Usichanganye Kristo ukaharibu Kristo wako kwa hivi vinavyoonekana. Vya muda, ghafla pa havipo. Uko wapi wakati huo? Lakini ukienda na Mungu, ukienda na Yesu, ukishika neno la wokovu, shika mambo ya Mungu, wewe utakuwa salama, utakuwa na afya kwenye maisha yako, utakuwa na furaha kwenye maisha yako, utakuwa na utembea mzuri kwa Mungu na maisha yako, maana mwatembea na yeye hata kuacha hata siku moja.